Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Msanii kutoka katika visiwa vya Zanzibar, Bibi Kidude alikuwa na nyimbo yake moja anasema, muogo wa jang'ombe huja ulamba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Bwana, karibu sana. Hii ni By the Way kutokea PMTV. Mimi ni Maria Kalonga. Umndani tuko na George, alafu tuko na Meki. Mbona mnacheka?
Mtoto wa taifa.
Kijana wa taifa.
Huyu ni mtoto wa taifa, sio kijana.
Sio kijana wa taifa, mtoto wa taifa.
Unamzeesha.
Sawa.
Na mzee unasema kweli?
Eh?
Mtoto wa taifa, kijana wa taifa.
Kuna jina mtu asema sasa hilo nikilitaja hapa inaweza kaa mbaya kidogo. Lakini
Kwenye ile harusi ulioenda siku ile? Maana alishuti hadi plate number.
Acha utani.
Ogopa.
yani ile tulikuwa
Hiyo sijui hiyo, hiyo mpya kwangu hiyo.
Plate number ikaonekana pap.
kodi ngumu hiyo.
Alafu
Ilikupita.
Hiyo ilinipita hiyo.
ikatengenezewa clip. Mimi nilikuwa niko safarini ila niliona. Ikatengenezewa clip vizuri.
Unazungumza safari ipi? Hii ya ndugu yake Tris au harusi
Hapana, nikikwambia mimi unasikia Mr.
Harusi nyingine? Hiyo harusi, ngoja nikwambie, hiyo harusi mamets walivaa kwenye hoteli ya nyota 5.
George, unasikia George. Ngoja kwanza, ngoja basi kwanza niguse. Sio mates bana.
Na mmoja kati ya watu walioshiriki, yeye hakuwa mets ila ni familia ya karibu, alishiriki kuvaa kwenye chumba ambacho alikuwa anavaa bwana harusi.
Bwana, ni ndugu Meki.
Kwa hiyo ni ndugu mets.
Mtoto wa taifa.
Ndio maana mimi nikikwambia Jumamosi huwa nina kazi maalum. Mwe mnanielewa.
Kuanzia leo tutakuwa tunakuelewa. Bwana, karibu sana. Hii ni By the Way na huwa tuna vitu vingi sana tunavizungumza kwenye By the Way bwana, vya kimaisha, vya kila siku ambavyo mara nyingi huwa tunavipitia. Lakini By the Way bwana, ipo nguvu kubwa nao PMBet. PMBet bwana, wanazidi kukiwasha, wanazidi kusababisha maisha kuwa rahisi sana.
Ndio.
Ulishawahi kukataliwa kwa sababu hauna gari? Yaani mwanamke akakwambia mimi siwezi kuwa na wewe, gari huna.
Natokea hiyo.
Unamtembeza mtoto watu kila siku kwenye bodaboda na mnapanda mishkaki.
Mimi nikiwa sina gari hata kutongoza mwanamke siwezi.
Na kwa kazi. Sasa PMBet wamewarahisishia vijana kutoka kuwa mtembea na bodaboda mpaka kumiliki gari yako mpya. Kuna mawili, una uwezo wa kumiliki, cheza michezo ya kasino ili umiliki zako Nissan X-Trail mpya ama umiliki zako Toyota Harrier mpya.
Bana. Yeah.
Lakini bashiri kila baada ya wiki 5 ukibashiri kule kwenye michezo ya kupanga mkeka vizuri, una uwezo wa kujishindia zako IST mpya kabisa kutoka kwao PMBet. Muda ni huu hapa, jisajili sasa kupitia www.pmbet.co.tz. Tuna yanayoenda ndo segment yetu ya kwanza ambayo huwa tunaanza nayo mara nyingi kwenye By the Way, mara zote, sio mara nyingi, mara zote yanayoenda.
Okay.
Tuanze kwenye yanayoenda ili tuje kujuzana hapa yanayoenda kunani huko siku ya leo. Yanayoenda yapo mengi ambayo huwa yanaenda, lakini kwenye By the Way, Meki, mbona unafurahi sana?
Hivi kwenu ni Mbeya eh? Samahani lakini ili jina
Kwani Nyerere si alikataza ukabila?
kwenu wapi? Kwani huo kabila?
Kwetu Dar es Salaam au kimkoa? Unamaanisha kimkoa?
Asili yako Mbeya.
Ah, okay, asili yangu ni Mbeya.
Nilikuwa ninashangaa sana kwa nini watu wa Mbeya mnakuwa mnazibiana riziki.
Ah, ni kawaida yetu.
Okay, endelea.
Bwana, kwenye yanayoenda, this time kwenye By the Way tuna kipande hiki hapa ambacho kinasema hivi, mko tayari kukisikia? Maana kama hii inahusu sana wakaka. Ni sawa kukubali kuwa mchepuko kwa sababu unampenda.
Yop, yop.
Unampenda lakini ameolewa au ameoa. Ni sawa kukubali wewe kuwa mchepuko. Mimi binafsi, yes.
Unasema?
Mimi binafsi, yes. Sasa nimekupenda George, unajua moyo kichaka eh? Nimekupenda lakini umeoa. It's fine. Mengine yatajulikana huko mbele kwa mbele. Meki.
Bila kipingamizi. Wewe uko nitakuwa pia nakusaidia kuhakikisha ndoa yako inaishi katika misingi.
Kipindi kile kuna mushkil mushkil, wewe unarekebisha.
Kuna mushkil, narekebisha, ikitokea unamkosea mume wako nitakuongoza vizuri ili uko uwe vizuri.
Unauonya. Mbona unacheka? Uko unatupinga, uko tofauti na sisi au?
Nawapinga sana.
Aya, tupe madini yako.
Wewe dini gani?
Mimi Mkristo. Lakini sasa ngoja nikwambie, Ukristo sio issue kwa sababu sasa hivi hata Wakristo ndo wanaongoza kwa kuwa na ndoa za mitala kuliko hata Waislamu.
Hapana. Dini ni kila kitu. Dini ni kila kitu. Sema Ukristo sio kila kitu. Dini ni kila kitu. Kwenye maisha dini ni kila kitu.
Sawa.
Imani ya mtu, misingi ya imani ya mtu, kila kitu. Sasa unampenda mtu alafu unakubali kuwa mchepuko kwa sababu tu unampenda.
Upendo.
Hivi unajua hapo umejifikiria wewe peke yako.
Na, kuna mwingine anatakiwa nimfikirie kwenye swala zima la upendo?
No. Actually upendo ni kitu ambacho wanasema ni wazungu wanasema what comes around goes around.
Hivi ni what comes au what goes around au tutapanga wenyewe?
What goes around tutapanga wenyewe.
Okay.
Mmepata maana yangu. Sasa upendo una hit different pale ambapo ukiutoa alafu mtu akaupokea.
Afu yeye asitoe.
Hata kama asipotoa akaupokea. Kwa sababu ndio maana nilikuwa namuuliza Maria. Hapo umezungumzia upande mmoja, akaniuliza naye swali very tactic kwamba unahisi upendo ni kwa ajili ya mtu mwingine. Unaona eh? Ndio tunarudi pale ukisema huwa unangoja mtu fulani akupe furaha utakuwa disappointed kila siku. Kwa hiyo yuko right kwamba upendo ni kwa ajili yako mwenyewe. Lakini upendo una feel different pale ambapo unautoa alafu unapokelewa vizuri. Na ndio maana wanaume unaweza usitupende, lakini ukiniheshimu mimi naweza nikatreat ile kama ni upendo. Yaani kile ambacho nikikifanya kitu kwako kwa upendo, alafu ukaonyesha appreciation, ukaridhika na kile nilichokifanya kwa upendo, mimi ile natafsiri kama upendo kwangu.
Ai, umetupa siri leo.
Sasa
Kwa kikubwa mwanaume anataka heshima tu, mengine ni extra.
mwanaume anataka respect, anataka support, anataka heshima. Sasa ukija kwenye mada yetu, ni vizuri yani ukawa tu mchepuko kwa sababu tu unampenda mtu. Kwako umesema ni sawa, lakini na Meki.
Sio kwangu mimi na Meki pia.
Sasa huyu Meki yeye ni jinsia ya kiume. Jinsia ya kiume yeye anajua toka mwanzo kabisa, huyu ni mke, huyu sio mke, huyu ni mchepuko, huyu ni wa kuchezea, huyu ni wa kuweka ndani.
Huyu ni mchepuko. Huyu ni huyu wa kusogeza siku.
Ehe. Kwa hiyo kwake yeye, kwa nini sijamweka kwenye hiyo category? Nimemtoa kwa sababu yeye anachokifanya anafanya kutokana na maamuzi. Mwanamke anachokifanya anakifanya kutokana na hisia. Unaona, driving force kubwa ya mwanamke ni emotion. Lakini Meki anaweza akaangalia tu Maria na Justa, na wa Justa, Maria chepuko. Anajua na ile haimuaffect kwa sababu yeye yupo tu pale kukizi haja zake za kimwili za kila siku. Ila wewe sasa ambaye ndo unapenda na ndo unasema kwamba nipo tayari kuwa mchepuko kwa sababu napenda,
Nimezama. Nimezama.
haina mwisho mzuri kwako wewe. Kwa sababu Meki angekupenda wewe angekuoa. Unaona? Na jukumu la kumpenda mwanamke ni la mwanaume.
Lakini siku hizi watu wanasema hivi, wanaoa wake alafu wanachepuka na wanawake wa ndoto zao.
Mwanamke hana jukumu la kumpenda mwanaume. Okay? Ipo hivi. Ipo hivi. Mwanamke haoi tu kwa sababu anampenda mwanamke.
Mwanaume, aha.
Mwanaume haoi tu kwa sababu anampenda mwanamke. Na hicho anachokisema ni sawa, I can agree kwamba sio kila walioolewa ni wanawake ambao walipendwa na wanaume zao ndo wakafikia stage ya ndoa.
Wanapendwa.
No. Ila kuna vitu vingine mwanaume anaviangalia kama hivyo heshima, supportive partner, anaona huyu niki amekuzwa kwenye malezi fulani au yeye ana misimamo fulani, nikimchukua kama mke anaweza akaiongoza familia yangu vizuri. Kwa hiyo haoi tu kwa sababu yake yeye mwenyewe, anaweza akaoa kwa ajili ya watoto wake, zawadi nzuri anaowatafutia watoto wake, na pia kwa jamii inayomzunguka. Lakini wewe pia ambaye umekuwa mchepuko, haikupi guarantee kwamba upo kwenye assurance kwa sababu unatoka na mwanaume ambaye yeye okay to define na yeye anakupenda sana ila hajakuoa. Sasa mwisho wa siku kitu cha muhimu kwenye maisha ni muda.
Okay.
Sasa wewe ambaye, yeah, time is everything.
Time is everything.
Na time pia inaweza ikadefine vitu vingi. Sasa wewe ambaye unasema nipo tu na mwanaume wa mtu kwa sababu nampenda, au mwanaume wa mtu anasema nipo na mwanamke wa mtu kwa sababu ninampenda, bila kujua kwamba yule tayari ana maisha mengine, yaani licha ya huo upendo wenu.
Anaweza akaanzisha mengine pia na wewe.
Sasa ukianzisha mengine unakuwa
Si inakuwa tu ni ndoa za mtaala, ila ya kwako inakuwa haijathibitishwa kama ni ndoa halisia.
nimeongea kauli hapa mwanzoni kabisa, alafu ukanirekebisha kidogo kwamba what goes around comes around.
Okay.
Unajua kitu ambacho watu hatujakijua, ubaya ulipo kwa ubaya.
Sasa kwani ule unakuwa ubaya?
Ule ni ubaya kwa sababu kama mwanaume au kama mwanamke anakupenda kiasi hicho, kwa nini asinge decide, asingefanya maamuzi mapema, bwana, wewe ni wangu mimi, mimi ni wako wewe.
Ubaya vipi sasa na watu mioyo yenu imekutana? Tatizo halianzii kwa wanawake kuwa na michepuko nje. Sema siku hizi wanawake wengi walioolewa, hasa ambao wanakuwa wameolewa na watu ambao umri umeenda kidogo, anatafuta hawa Gen Z, Generation Z huku nje kwa ajili ya kumtimizia haja zake za mwili. Iko hivyo. Lakini watu ambao mara nyingi huwa wanazalisha michepuko nje ni wanaume, kwa sababu nyinyi wenyewe mnasema hamuwezi kuridhika na mwanamke mmoja.
Hapana, hiyo kitu sio kweli.
Ni wewe sasa huyo.
Sio mimi, ni wanaume wote.
Kwamba
Yaani mwanaume hawezi kuridhika na mwanamke mmoja.
Hapana, inawezekana mwanaume akaridhika.
inawezekana
Mnasemaga kwamba hamwezi kula nyama moja.
Hapana, inawezekana mwanaume.
ni mtu tu labda.
Unajua Maria, ukizungumzia
Naomba tunapoongea umwangalie Meki usoni.
Meki,
Meki, unajua mimi nachota vitu vingi sana kwenye uso wako eh?
kuna ishara unazionyesha kwa Maria.
Hapana. Anachokisema Maria, ujue kuna mengine inategemea na wakati, inategemea na muda, inategemea na unataka nini kwenye maisha.
Eh?
Ambacho ulichokuwa unakisema pia Bro George hapa ni sahihi kabisa. Ujue mtu mmoja anaweza akaamua kufanya kitu fulani ambacho wengi wameamua kushindwa ama wameshindwa kufanya. Kwa sababu mimi naamini uchaguzi wa mtindo fulani wa maisha ni wa mtu na mtu, yani mtu na nafsi yake yeye mwenyewe.
Kweli. Ni kweli.
Mfano, kuna mwanamke anaweza kuwa bora sana katika kujenga familia, lakini mtu akaamua kumwacha kwa sababu anapenda mwanamke fulani hivi, yani awe hot hot fulani, yani hajatulia tulia, yani yule tuka vibe tutoke tutoke.
Mwenye muonekano fulani hivi yani.
Kuna mwanamke ambaye sio mtu wa hivyo vitu sana, lakini atatimiza katika msingi wa familia. Kwa hiyo mara nyingi tuseme sasa hivi kuna familia za aina mbili. Familia za kufurahi, like tuwe watu wawili ambao tunafurahi maisha, na kuna watu wawili ambao wameamua kujenga watu wengine waje kuwa na familia bora. Ndio maana unakuta vijana sasa hivi ukienda club, ukienda nini, unakuta mtu na mshikaji wake, mtu na mshikaji, mtu na demu wake.
Okay.
Lakini ukiwaangalia tu hawa, yani unajua hapa hawawezi wakatoboa kama familia. Yani hawa wakitaka wabaki ni waendelee kuwa na kama yani ni washikaji fulani, ila wakishafika hatua ya kuanza kulea familia, manake kila kitu kitabadilika. Ndo wale mtu anaolewa mwanamke anakuja kuona mbona maisha haya sio ambayo nilikuwa ninatarajia, mbona hivi vitu vyote nilikuwa kama sivioni wakati tuna date tunafanya hivi na hivi.
Anza kusema mbadilika na nini.
Amebadilika, mtu hajabadilika, ila maisha sasa ndo yanataki, yani kuna ndo mfumo wa maisha ndo unatakiwa uwe yale.
Mfumo wa maisha ndo unataka hivyo.
Hapo naomba nikwambie kitu. Wanawake wengi wana fall in love na perspectives.
Ah, okay. Kwa hiyo tuna perspection kubwa.
Imaginations nyingi ndo zinazo kill dreams za watoto wa kike au wadada wengi au
Yaani mimi nikimwangalia George hivi tayari namuona huyu ni mume wangu, tuko ndani, tuna watoto wanne,
exactly.
Alafu maisha fulani hivi tutatoka,
yani maisha fulani hivi amazing ya
Exactly.
tutaenda Dubai kidogo holiday.
kutoka na nini,
Na
No.
Maldives nini, yani
ndo maana wanawake si walaumu, ni vizuri kwa sababu ndoa ni more than love. Ndoa pia kwa mwanamke inahitaji security, na security kwa mwanamke ni kama hivyo.
sio love is more than marriage.
No, no, no.
Marriage is more than love.
Ndoa, yani ndoa haijengwi peke yake na upendo. Yani kuna vitu vingi vinavyojenga ndoa.
Lakini upendo ndo nguzo kuu.
Exactly, upendo ndo nguzo kuu ya ndoa, lakini kuna factors nyingi zingine zinazo support ndoa iweze kuwa imara.
Okay.
Kwa mfano, nina rafiki yangu mmoja, yeye anaamini ndoa inajengwa sana na misingi kuliko exactly.
Yaani ni yule mtu wa misingi yule.
Yani kuna zile principles fulani, yeah.
Saa 2 mke wangu awe ndani, watoto Jumapili kanisani.
Lakini ukiangalia ndoa yake na imagination yake na anavyoiongoza ndoa yake, ni mtu ambaye yuko sahihi na ndoa yake kweli hayumbi. Yani wana principles fulani ambavyo mwanamke anamwambia, bwana Kevo, moja mbili tatu.
Umemtaja na jina kabisa.
Ah, hilo sio jina lake halisi, hilo ni jina letu sisi tunavyoitana.
Ah, okay.
Kevo, moja mbili tatu, Na yeye anamwambia mke wake Viki 1 2 3. Ukiangalia na namna ambavyo wanaongoza ile ndoa, jamaa anajua kabisa nikifanya hivi naingia mipaka ya yule mama atani mind. Na yule mwanamke anajua nikifanya hivi naingia mipaka ya huyu jamaa atani mind. Kwa hiyo ukiangalia zile principles walizoziweka zinaongoza mahusiano yao vizuri out of love na vitu vingine.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo sasa wanawake wana fall in love sana na perspectives, imaginations zile. Kwa hiyo siku akija akishindwa kutimiziwa kile ambacho alikuwa ana imagine atatimiziwa na mwanaume, anakuwa very disappointed, very hurted. Na ukiangalia mwanaume yeye ana fall in love na reality kwa mwanamke.
Lakini unajua kuna vitu vingi sana vina
Vile tulivyokuona hapo
Exactly. Na ndio maana
ndo itakuwa trap yangu.
Okay.
mwanaume akiobserve vitu fulani viko tofauti na vile ambavyo amemuona Maria first time, trust me, ana change gear hewani, anaweza asikwambie, lakini tayari yeye ndo hapo ndo
Amemuona ukibadilika tu moja kwa moja kwa anakata.
Unaona kuna mabadiliko.
ya, na ndo maana nakwambia mwanaume toka mwanzo anajua huyu ni wife au huyu ni wa kupoteza naye muda.
Sasa kwenye hivyo vyote mlivyoongea, tunazungumzia swala la una uwezo wa kukubali kuwa mchepuko japokuwa unampenda. Huku kwenye michepuko kuna na vitu vingi sana huku kwenye michepuko huku. Yaani michepuko anaweza akakufanyia vitu mpaka wewe ukasema najuta kwa nini nimeoa. Kuna wengine wanafika engo hiyo. Lakini swali langu ni hili hapa, nyinyi watoto wa kiume. George, kwa siku unamwambia mpenzi wako mara ngapi unampenda? Yaani kwa siku mara ngapi unamwambia unampenda? Sasa mbona umeniangalia hivyo?
Na nimefurahi kwa sababu mimi sipo kwenye committed relationship na mtu yoyote.
Lakini una relationship.
Hapana.
Hujaoa, tunafahamu hujaoa, lakini una relationship. Apart from hapa sisi ni marafiki and we know each other.
Okay.
Yani unavyosema ngoja
Okay. Yeah.
And we know each other.
kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hapo kuna kitu katikati kwamba unaposema apart from hapo, ukiachana na ukaribu wetu na uhusiano wetu ule, uko vipi? Sio hivyo? Au nimeelewa tofauti?
Umeelewa tofauti. Nimesema apart from work sisi ni marafiki.
Ah.
We know each other, sisi ni marafiki.
Nyie sasa.
Ehe.
Ah.
George, huwa unamwambia mara ngapi mpenzi wako unampenda
Sawa.
Sema huwa nitakuwa namwambia mara ngapi?
kwa siku? Yaani kwa masaa 24 huwa unamwambia mara ngapi unampenda?
Sema huwa nitakuwa namwambia mara ngapi?
Aya, huwa utakuwa unamwambia mara ngapi? Yaani una plan ya kuwa unamwambia mara ngapi unampenda?
As long as yeye achoki kulisikia hilo neno, mimi nitakuwa namwambia.
Okay, kwa hiyo kwamba message mbili unampenda, simu kidogo unampenda.
Yaani yeye ndo aseme bwana umezidi, huu uongo sasa.
Ah, okay.
Lakini unajua kwamba yeye unajua kumwambia
Meki, huwa unamwambia mara ngapi? Au niseme huwa unawaambia mara ngapi wapenzi wako kwamba unawapenda?
Hiyo inaweza ikaniletea shida unaposema huwa unawaambia mara ngapi, kwa sababu mimi ni
Aya, huwa unamwambia mara ngapi yule mrembo kwamba yani like you know you are something else, you are very beautiful. Yani nikikuangalia kuna namna fulani hivi naona, yani yale maneno mazuri mazuri huwa unamwambia mara ngapi kwa
Sidhani kama kwa sasa hivi yupo mtu ambaye huwa ninamwambia hivyo mara nyingi.
Kipande kitakatwa.
Ninamwambia hizo, lakini mimi moja kati ya kitu ninakiheshimu ni mtu anayenipenda, sio mimi ninayempenda.
Wewe ambaye anakupenda.
Mtu anayenipenda ninamheshimu.
Lakini nature inatakiwa wewe ndo umpende, yeye akuheshimu. That's it.
Sasa kama nature inasema hivyo, just imagine mtu amevuka nature, yeye ndo ameamua kukupenda.
Okay.
Kwa hiyo
Hii ndio ile michepuko ya nje tu tunazungumzia. George, now you understand me, eh?
kuna mtu anaweza akakwambia ninajua una shida zako hivi na hivi na hivi. Yaani ninajua una kona kona nyingi sana,
Na mambo mengi, michanga ni mingi sana.
lakini hebu jiangalie tu na kesho yako.
hivi unajua anachokisema Meki. Unajua kuna mtu anaweza akawa na wewe kwenye mahusiano kwa sababu hana option nyingine.
Yani yuko na wewe bora liende.
Bora liende.
Yuko na wewe kwa sababu anapata stress yuko upande wa pili.
Alafu kuna mtu exactly, unaelewa?
Yuko na wewe kwa sababu una vitu fulani hivi unavikeakea, kwa hiyo ana uwezo wa kuvipata kwako kwa wakati.
Ewa, alafu kuna mtu pia anaweza akawa kwenye ndio maana tunasema kila kitu ni nyakati. Na kuna mtu anaweza akawa kwenye mahusiano na wewe anakupenda kweli, alafu anajua kabisa mimi sipendwi.
Yani wewe humpendi.
Yaani anajua kabisa.
Anajua.
Na hata ukiona, yani ukiona simu yake unasikia kero.
Ehe, anajua, yani red flag huwa hazijifichi. Mtu anajua kabisa bwana, mimi nampenda Maria ila Maria
Ila ana force.
Na muda mwingine huyo mtu anaweza akakwambia kwamba ninajua tu unipendi, lakini yani
Ila anakwambia kabisa.
Yaani ana force.
analazimisha.
Anakwambia kabisa. Sasa hivi naona ndo inaenda mbali zaidi. Unakuta mtu anakwambia tu, ah, bwana mimi najua hunioi, hunipendi au watoto hawana, lakini naomba tu nikuzalie. Au mtu anakwambia, ah, naomba tu nibebe mimba yangu. Yaani unajua, kwa hiyo kuna vitu sasa hivi tunaweza tukawa tunaviona tu ni vya kawaida kwenye jamii, vinatokea siku hadi siku.
Sio vya kawaida. Vikisha kuvaa wewe ndo utajua vya kawaida au sio vya kawaida.
Ewa, ndio maana nasema, no, hata vilivyo, hata watu ambao wame experience hivyo vitu waliovivaa wanaona, some of them, unajua tunapishana namna ambavyo tunakabiliana na changamoto zetu za maisha. Kuna wengine tayari washakuwa na mioyo migumu, yaani ule moyo ushavunjwa, ushavunjwa, ushavunjwa.
Broken heart.
Kwa hiyo namna anavyokabiliana na matukio yake, anaona ndio hivyo anavyokuambia, liwalo na liwe.
Na liwe.
Yeye anakwambia, anakwambia as long as mimi naweza.
And everything is fine kwake yani. Hata umwambie tuachane sasa hivi, yani hata kama alikuwa anakupenda akwambia let us break up, kwake it's fine.
Ewa, no.
Sasa niwape mfano hai wa kwangu mimi.
Wa kwako wewe. Ah, okay. Maana usichelewe kusema wa jirani kumbe ni wa kwako.
Ni wa kwangu mimi. Unaweza sio pia ni wakati huu, labda wakati uliopita. Kulikuwa kuna mdada fulani nilikuwa naye kwenye mahusiano. Ikafika hatua, yani tukafika mbali sana tuseme, ya kushare vitu, ya kuona nini na nini na vitu hivyo.
Okay.
Ifika muda nyumbani kwao mpaka walinifahamu, unaona.
Na unakuwaga una kiherehere.
Kelele cha ilitokea bahati mbaya.
Last born.
Last born anakuwaga na kiherehere kuna muda.
Ilitokea bahati mbaya mpaka mama yake akanifahamu. Sasa ikatokea changamoto, tukawa mbali. Na mimi binafsi baada ya changamoto ile sikutaka tena kuwa karibu naye. Na yeye alipokuwa akasema okay, huyu mtu tumeshaamua kwamba tumekubaliana tuwe mbali. Sasa cha kufanya ili kuheal, yeye akaamua kuanzisha mahusiano mengine. Kaona ninamuona mimi kwa bahati mbaya au nzuri sifuti namba. Nataka nikuone utakapoanguka nije nikusaidie.
Yaani unasubiri anguko la ex wako.
Sio anguka, nimuone kwa sababu mimi huwa naamini mtu ambaye nita date naye huwa nahakikisha yani akitoka kwangu, ikitokea bahati mbaya ametoka kwangu, huko anakoenda akawe mtu bora.
Okay.
Yani uhakikishe nimekufundisha vitu ambavyo useme nishaikuwa na Meki, yani Meki ali.
Unataka uwe mwalimu sasa.
Acha. Sasa bana ameenda huko vikamshinda. Nikawa namuona anapost mara yupo club yupo nini, nikaona huyu anatafuta namna ya kupoteza kumbukumbu zile.
Ya kuheal.
Lakini nikasema huyu sio nzuri, na ikafika muda paka amezinguana na mzee wake, yani anaona kama anambana taratibu zake nini, mtoto wa kishua, si unajua tena.
Nataka kusema Meki unajua huwa ana deal na watoto fulani hivi wa kishua.
Kwa hiyo unajua type ya watu wa
Pas.
Maana sio kama hivyo anaenda club anatafuta namna ya kuheal.
Meki.
Ukirudi sisi huku kwetu Uswahilini.
Unaona bana, imefika muda wakaachana na yule mtu. Ananiona mimi bahati nzuri sijawahi, kwanza mimi maisha yangu sijawahi kupiga picha ya pamoja na mtu ninaye date naye. Yaani iwe selfie.
Au nyinyi ndio wale picha picha ni anasa hizi za nini picha picha?
No, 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 acha usipige picha, usipige. Yaani sijawahi kupiga picha ambayo